Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Katika uchambuzi huu, ACT Wazalendo tumejikita zaidi kwenye maeneo 8 ambayo yanaonyesha ni dhahiri bajeti ya serikali ya mwaka huu 2023/2024 inatoa unafuu kwa wafanyabiashara na kuwatekeleza wanyonge. Hivyo tumeiita ni bajeti ya furaha kwa wafanyabiashara na ni bajeti ya maumivu makubwa kwa wanyonge ambao ni watu wengi. Na maeneo hayo ambayo tunaenda kuyachambua ni kama ifuatavyo. Nitaanza na malengo ya makusanyo malengo ya makusanyo ya mwaka 2023 2024 tunaona kabisa hayatofikiwa kama yale ya 2022 na 2023. Katika bajeti ya mwaka 2022 2023 serikali ilitarajia kukusanya jumla ya shilingi trilioni 41.8 kutoka katika vyanzo vya ndani na vyanzo vya nje. Lakini ukiangalia mpaka mwezi Aprili 2023 jumla ya shilingi trilioni 32.43 zilikusanywa kutoka vyanzo hivyo vya ndani na vyanzo vya nje. Na ukiangalia makusanyo hayo ni sawa na asilimia 78.1 ya malengo yaliyowekwa na serikali kwa kukusanya shilingi trilioni 41.48, na hili kutekeleza vipaumbele vyake hivyo ambavyo wao walikuwa wameviweka, lakini mwisho wa siku walipata asilimia 78.1 peke yake. Huu mwenendo wa ukusanyaji wa haya mapato ni wazi kuwa malengo iliyojiwekea hayatofikiwa, kwa sababu ukiangalia huu upungufu wa trilioni 9.1 kuweza kufikia ile 41, ambapo muda uliobaki sasa hivi mpaka kufika mwezi wa 7 tuna siku 13 peke yake. Sasa tufikirie hii trilioni 9.1 itaweza kufikiwa au itaweza kukusanywa ndani ya siku hizi zilizobaki 13. Ukiangalia kwa mwaka wa fedha wa 2023 2024 serikali imepanga kutumia jumla ya fedha shilingi trilioni 44.38. Ukiangalia mwaka jana ilikuwa imepanga kutumia shilingi trilioni 41, lakini safari hii imeongezeka mpaka trilioni 41.38. Mgawanyo wa matumizi wa fedha za serikali kwa mwaka wa fedha wa 2023 2024 unaonyesha kuwa shilingi trilioni 30.3 imetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambayo ni sawa na asilimia 68.3. Wakati fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo imetengwa shilingi trilioni 14 peke yake .1, ambayo ni sawa na asilimia 31.7. Kwa hiyo ukiangalia sehemu kubwa ya hii bajeti ya mwaka 2023 2024 inaenda kugharamia maeneo yafuatayo. Kwanza, mishahara na matumizi mengine ni sawa na shilingi trilioni 16.4 ambayo sawa na asilimia 37. Lakini ukiangalia gharama za huduma, gharama za kuhudumia deni la taifa ni shilingi trilioni 10.4 ambayo ni sawa na asilimia 23.4 ya fedha zote.
Na michango ya hifadhi ya jamii na malipo mengine ni asilimia 5.2 peke yake. Na bajeti ya miradi ya maendeleo kama nilivyosema awali ni shilingi trilioni 14.4 ambayo ni sawa 14.1 ambayo ni sawa na asilimia 31.7. ACT Wazalendo tunasisitiza rai yetu kwa serikali kununua na kuhifadhi chakula cha kutosha angalau miezi mitatu kutokana na chakula kitakachovunwa mwaka huu ili kujilinda na upungufu wa chakula. Hivyo basi, tunaitaka serikali kuongeza bajeti kwa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA ya kutosha kwa kununua chakula tani milioni 3, ambayo tani milioni 1.5 zinunuliwe mahindi na tani milioni 1, tani 500,000 zinunuliwe mpunga, maharage na mazao mengine, na tani moja inayobaki badala ya tani 400,000 peke yake. Aidha, kuwezeshwa bodi ya mazao mchanganyiko. Tunaelewa kuna bodi ya mazao mchanganyiko ambayo inaitwa CPB, iwezeshwe na serikali kununua na kusambaza chakula kwenye eneo linaloonyesha uhaba au upungufu wa chakula. Ni ukosefu wa ajira kwa vijana. Mwenendo wa hali ya ukosefu wa ajira nchini inazidi kuwa tata sana, na ukizingatia uchumi wetu umezidi kupunguza uwezekano wa kuzalisha ajira nyingi zenye staha na shughuli za kueleweka za kuwapatia vijana vipato ili kumudu maisha yao. Takwimu zinaonyesha ukweli kuwa vijana zaidi ya milioni 1, kama nilivyosema kule awali, wanaingia kwenye soko la ajira, lakini wanaoajiriwa kama nilivyosema ni watu 700,000 peke yake. Tukitazama huduma mbovu za afya ni chanzo kikubwa cha umaskini kwa Watanzania, na kwa mujibu wa tafiti za Benki ya Dunia, Watanzania wengi wapo juu kidogo au wapo chini kidogo ya mstari wa umaskini. Kwa hiyo wakipata changamoto ya afya, walio juu ya mstari wa umaskini hurudi chini na walio chini huenda chini zaidi. Tumelishuhudia hilo kwenye sakata la corona tulipokuwa tunavutana. Hii inagusa afya direct. Bima ya afya ni nyenzo muhimu sana kuzuia watu kudumbukia kwenye umaskini. Kuna msemo hata unasema kwamba afya ni mtaji. Ila mfumo wetu wa bima ya afya wa sasa ni mfumo wa kitabaka ambao unatoa huduma kulingana na uwezo wa mtu badala ya kulingana na mahitaji yake. Suala hili limekuwa likipigwa danadana kila mwaka la kusaidia wananchi kuchangia kulingana na uwezo wake, lakini kupata huduma kulingana na mahitaji yake. Bajeti ya serikali ya mwaka 2023/24 halijalitazama tatizo hili na kutenga fedha ya kuweka mfumo mzuri na endelevu wa kuhifadhi bima ya afya kwa Watanzania wote. Na sisi tumekuwa na msisitizo wakati wote wa kuitaka serikali kuwekeza fedha kwenye mfumo utakaoimarisha afya na Watanzania, utakaoimarisha afya kwa Watanzania na kuwawezesha kugharamia mahitaji yote ya afya kutokana na uwezo wao.
lakini kupata huduma kutokana na mahitaji yao.